Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kupata radhi zake na tusamehe madhambi yetu na wasamehe madhambi wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Katika silsila za darsa zetu hizi tunaenda nazo mpaka tujitahidi kwa uwezo wa Allah tumalize msahafu kuzungumzia sura baada ya sura, pamoja na madhumuni yake, pamoja na faida zake, pamoja na mambo matukufu yanayopatikana katika sura hizi. Leo tupo katika Suratul Jinni. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Sura hii ina mambo mazito. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa mambo mazito yanayopatikana katika sura hii, anasema man qaraa suratul jinni a'ta bi'adadi kulli jinniyun wa shaytanin thawabu atqa raqaba, rawahu al-Bukhari. Bwana Mtume anasema man qaraa suratul jinni, mtu yoyote atakayesoma qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, ukisoma sura hii mara moja, basi a'ta, Mwenyezi Mungu atakupa biadadi kulli jinni wa shaytani thawabu atqa raqaba. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa thawabu zinazolingana na idadi ya majini wote dunia nzima na zinazolingana na idadi ya mashaitani wote dunia nzima. Allah atakupa thawabu zao. Yaani kwamba idadi ya majini wote dunia nzima, kama majini wako kadhaa kwa kadhaa kwa kadhaa kiasi fulani, ndizo thawabu utakazolipwa wewe utakapokuwa unasoma sura hii kwa nia safi na ikhlasi kupitia Qur'ani hii, unapewa kwa idadi ya hizo. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waman qara'aha li shay'in mahzun, na mtu yote aliyekuwa na huzuni akawa na kitu chenye huzuni kinamhuzunisha kitu, akasoma sura hii, basi kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshia huzuni zake na atamuondoshia mambo yake yote majekejeke aliyokuwa nayo katika mwili wake. Kupitia sura hii Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga na kila mabalaa, huzuni zako zote, mambo aliyokuzonga yote Allah atakuondoshea kupitia sura Jini. Usisahau kufuatilia darasa hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Tukutane katika part nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.